Hoja za kamati. Mwenyekiti wa kamati maalum kwamba Bunge sasa likubali kupokea taarifa ya kamati maalum iliyoundwa kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo kikiwemo kijiji cha Sikaunga katika jimbo la Kwela.
Waheshimiwa wabunge, sasa nimuite mwenyekiti wetu wa kamati maalum Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya aje awasilishe taarifa ya kamati maalum. Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha muhtasari wa taarifa ya kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kwa mamlaka ulionayo chini ya kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, niwaombe sana, kwa taarifa hii inayosomwa hapa, ikiwa ni lazima kuzungumza, basi tunaruhusiwa, milango iko 6. Mnatoka kidogo pale nje, mnaenda kusemezana ili tusikilize. Maana wakati mwingine tutaanza kuzungumza mambo ambayo hayajasemwa hapa. Tumsikilize mwenyekiti anachosema. Mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba nianze. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha muhtasari wa taarifa ya kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kwa mamlaka ulionayo chini ya kanuni ya 144 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, tarehe 27 Mei 2024 uliunda kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyolizunguka shamba hilo ili kushauri hatua za utatuzi. Kamati ilifanya kazi kuanzia tarehe 15 Julai 2024 hadi tarehe 5 Agosti 2024. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kazi ya kamati imekamilika, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati kuhusu matokeo ya uchunguzi na tathmini ya mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje pamoja na mapendekezo ya kutatua mgogoro huo. Pamoja na taarifa hii, Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu matokeo ya kazi ya kamati ya kuchunguza mgogoro huu yameambatishwa. Muundo wa taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya utangulizi kwa madhumuni ya kubainisha muktadha wa kazi iliyofanyika. Sehemu ya pili inabainisha matokeo ya uchambuzi ambayo ni msingi wa mapendekezo ya kamati. Aidha, sehemu ya tatu inatoa mapendekezo ya utatuzi wa mgogoro ambayo, Mheshimiwa Spika, ndiyo lengo kuu la kuundwa kwa kamati hii, na sehemu ya nne itakuwa inatoa hitimisho la taarifa yetu. Muktadha wa kazi iliyofanywa na kamati. Mheshimiwa Spika, kazi iliyofanywa na kamati inagusa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni historia fupi ya mfumo wa umiliki, usimamizi na upatikanaji wa ardhi nchini. Jambo la pili ni msingi wa Bunge kuchunguza mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje, na jambo la tatu ni chimbuko la kamati hii na njia zilizotumika katika uchunguzi. Msingi wa Bunge kuchunguza mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, kama ilivyo kwa migogoro mingi ya ardhi, mgogoro baina ya mwekezaji katika shamba la Malonje na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo una madhara makubwa kiuchumi, kijamii na kisiasa. Aidha, mgogoro huo una athari hasi kwa mwekezaji mwenyewe Na wananchi kwa ujumla. Kwa ujumla, athari hizo zinazuia ustawi wa wananchi na mwekezaji. Mheshimiwa Spika, bunge lako ambalo ni chombo cha uwakilishi wa wananchi linategemewa kusimamia shughuli za umma kwa namna inayozingatia maslahi ya wananchi ambao ndiyo msingi wa mamlaka nchini. Serikali inao wajibu wa kuhakikisha kuwa shughuli zote zinalenga ustawi wa wananchi, wakiwemo wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje na wanaohusika katika uwekezaji kwenye shamba hilo. Chimbuko la kamati maalum. Mheshimiwa Spika, taarifa rasmi za bunge zinaonyesha kuwa kwa nyakati tofauti taarifa kuhusu mgogoro huu zimejitokeza bungeni wakati wa michango ya wawakilishi wa wananchi au katika maswali na taarifa za kamati za bunge. Ufafanuzi wa kina kuhusu kujitokeza kwa taarifa juu ya mgogoro huu unapatikana katika matokeo ya kazi ya kamati ambayo ni kiambatisho cha taarifa hii. Kwa ujumla, tangu mwaka 2012 hadi mwaka 2024 swala la mgogoro huu limejitokeza hapa bungeni zaidi ya mara 20. Mheshimiwa Spika, serikali kwa upande wake imekuwa ikitoa majibu na ahadi mbalimbali kuhusu kushughulikia mgogoro huu, lakini kwa zaidi ya miaka 13 suluhisho halijapatikana. Mnamo tarehe 7 Novemba 2023, mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu aliwasilisha bungeni hoja ya dharura akitaka bunge lijadili mgogoro huu. Mheshimiwa Sangu alieleza madhara yaliyowapata wananchi kutokana na mgogoro huu. Mheshimiwa Spika, kufuatia hoja hiyo, tarehe 1 Februari 2024 kanisa la Efatha lilikuandikia barua kuwasilisha utetezi wake kuhusu tuhuma zilizodaiwa kutolewa na Mheshimiwa Sangu dhidi yake. Tuhuma hizo zilihusu mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje ambao ndio kanisa la Efatha na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kwa busara zako ulielekeza suala hili kwa kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, tarehe 9 Mei 2024 kamati hiyo iliwasilisha kwako taarifa ya matokeo ya kikao chake. Kutokana na mapendekezo ya taarifa hiyo, Mheshimiwa Spika, tarehe 27 Mei uliunda kamati maalum kwa ajili ya kushughulikia mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje. Na Mheshimiwa Spika, kamati hiyo uliipa hadidu za rejea 5 kama ifuatavyo. Hadidu ya kwanza, kubaini eneo la shamba la Malonje lilipoanzia. Hadidu ya pili, kubaini mipaka halisi ya shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka shamba. Hadidu ya tatu, kubaini iwapo taratibu za uongezaji wa eneo zilifuatwa katika ongezeko la ukubwa wa shamba la Malonje. Hadidu ya nne, kubaini iwapo kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyodaiwa kufanywa na walinzi wa shamba la Malonje na iwapo vitendo hivyo vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba. Na hadidu ya tano, Mheshimiwa Spika, ilikuwa kubaini jambo lingine lolote linalohusiana na mgogoro huo. Mheshimiwa Spika, hatua uliyoichukua ni muhimu sana, na kwa kufanya hivyo wananchi na wadau wa amani, usalama na ustawi wa wananchi wamekupongeza kwa dhati kwa kuwa uamuzi wako unaonesha kujali na kutamani wananchi wapate ufumbuzi wa matatizo yao. Kwa niaba ya wajumbe wote wa kamati hii, Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukushukuru kwa imani kubwa ulioonesha kwetu. Lakini pia niungane na wananchi na wadau mbalimbali Kukupongeza kwa kujali umuhimu wa kutatua mgogoro huu uliodumu kwa miaka mingi. Mheshimiwa Spika, katika mgogoro huu wananchi wanalalamikia shamba la mwekezaji kujumuisha eneo la vijiji vyao wakikosa ardhi ya kilimo na ya kuchungia mifugo yao, huku mwekezaji akilalamikia wananchi kuingilia mipaka ya shamba lake lililopimwa na akauziwa na serikali. Ikiwa hatua za kutatua mgogoro huu hazitapatikana mapema, madhara zaidi yanaweza kutokea, ikiwemo kuathiri maisha na mali za watu na kuzuia azma alionayo mwekezaji katika shamba hili. Mheshimiwa Spika, njia zilizotumika katika kutekeleza majukumu yake, kwanza ni mapitio ya sera, sheria na miongozo inayohusu masuala ya ardhi na mapitio ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na shamba la Malonje. Mbili, kamati ilifanya mahojiano na wadau mbalimbali waliobainika kuwa na taarifa, uelewa na maoni yanayoweza kufanikisha kazi ya kamati. Wadau hawa walijumuisha: moja, walalamikaji ambao ni wananchi wa vijiji na viongozi wao, mwekezaji, bodi ya wadhamini wa EFATA, viongozi wa mkoa wa Rukwa, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi na waziri wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, katika skrini ni mikutano iliyofanywa katika vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Namba tatu, ziara kwenye shamba la Malonje pamoja na vijiji 6 kati ya 8 vinavyozunguka shamba hilo, na vijiji vilivyotembelewa ni vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano, Songa Mbele ya Azimio, Mawenzusi, Ulinji na kijiji cha Isesa. Sehemu ya pili ya taarifa, uchambuzi na maelezo ya matokeo. Mheshimiwa Spika, mapitio ya sera, sheria na nyaraka yalifanyika ili kufanikisha matokeo ya uchunguzi na tathmini ya kamati. Mahojiano na ziara uwandani zililenga kupata matokeo kamili na mapendekezo yanayokidhi utatuzi wa mgogoro wa shamba la Malonje. Sera zilibainika kutoa miongozo muhimu, huku sheria zikionekana kuwa na masharti ya kisheria yanayohitajika katika utatuzi wa mgogoro huo. Uchambuzi wa hadidu za rejea. Hadidu ya kwanza, kubaini eneo la shamba la Malonje lilipoanzia. Mheshimiwa Spika, kamati katika uchambuzi wake ilizingatia kuwa kusudio katika hadidu hii ni historia ya kuanzishwa kwa shamba la Malonje kwa kuhusianisha na mgogoro kati ya mwekezaji na vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Uchambuzi umeonesha mambo mbalimbali kama ifuatavyo. A, umiliki na matumizi ya awali ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, nyaraka mbalimbali zinaonesha kuwa tangu mwaka 1930 wakati wa utawala wa kikoloni, shamba la Malonje lilimilikiwa na mwekezaji mlowezi aliyeitwa George Dam na baadaye lilimilikiwa na mkewe aliyejulikana kwa jina la Bi Ail Dam. Wakati huo lilikuwa na ukubwa wa ekari 300 likitumika kwa kilimo na baadaye ufugaji. Aidha, matokeo ya mahojiano na wazee wa vijiji hivyo vilithibitisha historia hiyo. Umiliki wa shamba kuanzia mwaka 1967. Mheshimiwa Spika, umiliki wa shamba hili ulihama kutoka kwa Bi Ail Dam na kuwa chini ya serikali mwaka 1967. Kuhama kwa umiliki huo kulitokana na kutelekezwa kwa shamba hilo na Bi Ail Dam kufuatia azimio la Arusha. Mwaka 71 serikali ilichukua shamba hilo na baadaye likakabidhiwa kwa taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Kampuni ya Taifa ya Kilimo NACO, ambayo nayo ilirithisha shamba hilo kwa kampuni za ranchi za taifa NARCO, ambayo nayo ilirithisha kwa kampuni ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa DAFCO. Hadi wakati huu shamba lilikuwa na ukubwa wa ekari 47,520. Che, wananchi kutumia shamba kabla ya 2007. Mheshimiwa Spika, nyaraka muhimu na matokeo ya mahojiano kwa pamoja vinaonyesha kwamba tangu enzi za Bi Dam wananchi walikuwa wakitumia sehemu ya shamba hilo kwa makazi, kilimo na ufugaji. Mwaka 1977 serikali iliunda kamati ndogo ya wilaya iliyopendekeza kuwa NARCO ipunguze ekari 10,007 kwa ajili ya vijiji vinavyozunguka shamba hilo, na jambo hilo liliridhiwa na NARCO. Mheshimiwa Spika, kamati haikupata uthibitisho wa utekelezaji kamili wa mapendekezo hayo. Uhakika ni kwamba wananchi waliendelea kutumia sehemu ya shamba hilo na ni ushahidi kwamba wananchi waliendelea kuhitaji ardhi tangu wakati huo. Utatuzi wa mgogoro kabla ya shamba la Malonje kubinafsishwa. Mheshimiwa Spika, uchunguzi umeonyesha kwamba migogoro ya shamba hilo ilikuwepo tangu enzi za umiliki wa Bidamu na wakati likiwa chini ya NACO na likiwa chini ya NARCO. Serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kutatua migogoro hiyo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu kutojihusisha na uvamizi wa mashamba na kumega sehemu ya shamba ili kuwagawia wananchi. Hata hivyo, hatua hizo hazikuzaa matunda. Hadidu ya pili, kubaini mipaka halisi ya shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka. Mheshimiwa Spika, shamba kuzungukwa na vijiji. Mheshimiwa Spika, shamba la Malonje limezungukwa na vijiji mbalimbali tangu enzi za mkoloni. Vijiji kama Malonje, Kaoze, Mtuki na Sikaungu vilikuwepo tangu miaka ya 60. Barua ya tarehe 15 Januari mwaka 1964 kutoka kwa Division Executive Officer Local Court Sumbawanga kwenda kwa Area Secretary District Office Sumbawanga inathibitisha uwepo wa vijiji jirani na shamba la Malonje. Naomba nifanye nukuu ya barua hiyo. Ni kweli nimekuta watu wa miji ifuatayo wameshagawana shamba hilo na kuanza kulima kama ifuatavyo. Kwa upande wa kaskazini wa shamba ni Kaoze Village, kwa upande wa kusini wa shamba Mtuki Village, na kwa upande wa mashariki wa shamba ni Sikaungu Village. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, ramani ya shamba ya mwaka 97 iliyosajiliwa tarehe 8 Disemba 97 inaonyesha hali ya sasa ambapo shamba hilo linapakana na vijiji vinane. Kwa upande wa kaskazini kijiji cha Kinamwanga, kaskazini mashariki kijiji cha Mawenzusi, kusini kijiji cha Sikaungu, kusini mashariki kijiji cha Msanda Muungano, mashariki kijiji cha Songa Mbele Azimio, magharibi gereza la Molo na Malonje, kusini magharibi vijiji vya Ulinji na Isesa kama inavyoonekana katika mchoro ambao umeambatishwa. Mheshimiwa Spika, maelezo ya wazee wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo yanaonyesha kuwa vijiji hivyo vimekuwepo tangu zamani, japo upimaji wa ardhi ya vijiji hivyo ulifanyika mwaka 2009. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi huo ni dhahiri kwamba ongezeko la watu kwenye vijiji vinavyozunguka shamba hilo limeongeza mahitaji ya ardhi inayofaa kwa uzalishaji. Hali hii inachangia mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na wananchi hao, na ikizingatiwa kuwa baadhi ya wananchi walizaliwa na kukuta wazazi wao wakitumia shamba hilo. Mipaka ya shamba na vijiji vinavyozunguka. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua ramani ya shamba la Malonje ya mwaka 97, ramani ya shamba la mwekezaji ya mwaka 2008 na ramani ya vijiji vya Sikaungu, Songa Mbele ya Azimio na Msanda Muungano za mwaka 2009. Kwa kutumia wataalamu wa ramani na upimaji, kamati Ililinganisha ramani hizo kwa kuzingatia coordinate. Hatua hiyo ilitoa picha halisi ya mipaka ya shamba na vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Kwenye skrini, Mheshimiwa Spika, utaona mwingiliano wa vijiji hivyo, kwamba vijiji hivyo ramani inaonekana viko ndani ya shamba la mwekezaji, lakini shamba la mwekezaji pia mipaka yake iko ndani ya vijiji. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kielelezo hicho, sehemu ya ardhi inaonekana ndani ya maeneo ya vijiji ya mipaka ya Kaungu, Msanda Muungano pamoja na Songa Mbele ya Azimio inaingiliana na mipaka ya shamba la Malonje na shamba la Magereza kwa jumla ya hekta 3357. Hekta 2844 zinaingiliana na shamba la Malonje, wakati hekta 512 zinaingiliana na shamba la gereza la Moro. Na ili kujiridhisha zaidi, tulipokuwa uwandani, wajumbe wa kamati waliweza kuona beacons zinazoingiliana baina ya shamba la mwekezaji pamoja na vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Mheshimiwa Spika, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na Kamishna wa Ardhi walifafanua kwa kamati kwamba ramani za ardhi ya vijiji zinatolewa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya vijiji sura ya 114 na kwamba ni kwa ajili ya kuweka mipaka ya utawala wa vijiji na si kumilikisha ardhi hiyo kwa vijiji husika. Mheshimiwa Spika, tathmini inaonyesha kwamba mwekezaji naye anatafsiri mwingiliano huo wa mipaka kama ilivyofafanuliwa na waziri na kamishna wa ardhi. Hata hivyo, wananchi wao wanasema kwamba mipaka hiyo ya vijiji inatumia alama za asili, mito zilizopo kwenye ramani, na wameendelea kuamini kuwa sehemu hiyo ya shamba iliyo ndani ya mipaka ni ardhi ya vijiji vyao. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya ardhi kwa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Kamati ilifanya uchambuzi wa nyaraka zilizowasilishwa kutoka mamlaka mbalimbali za serikali, maelezo ya mashahidi na marafiki waliofika mbele ya kamati, ziara ya kamati uwandani, maelezo ya mwekezaji na maelezo ya wananchi kwa baadhi ya vijiji waliotoa mbele ya kamati. Kutokana na uchambuzi huo, kamati imebaini mambo yafuatayo. Moja, ongezeko la ukubwa wa ardhi ya shamba la Biail Dam mwaka 46 hadi mwaka 55 na kampuni ya Nako mwaka 68 hadi 74 lilisababisha vijiji kukosa ardhi kwa ajili ya makazi, kilimo na malisho, hali iliyozua mgogoro kwa wakati huo. Ongezeko la watu katika vijiji vinavyozunguka shamba hilo limeongeza mahitaji ya ardhi, jambo linalochangia mgogoro wa ardhi kati ya wananchi na mwekezaji. Tatu, sehemu ya ardhi ya shamba la mwekezaji ipo ndani ya mipaka ya vijiji, hivyo kusababisha changamoto ya kisheria kuhusu umiliki wa ardhi. Nne, wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo wamekuwa wakitumia ardhi ya shamba la Malonje kwa kilimo na makazi, ingawa kuna tofauti ya tafsiri kuhusu mipaka kati yao na serikali. Na tano, mwekezaji amekuwa akikodisha sehemu ya shamba kwa wanavijiji na wananchi wengine kwa kulipia kati ya shilingi 10,000 na 50,000 kwa ekari. Na Mheshimiwa Spika, kwenye skrini ni risiti inayoonyesha kukodishwa kwa wananchi kwa shilingi 10,000 kwa ekari moja wanapotaka kutumia eneo la mwekezaji. Na pia Mheshimiwa Spika, pamoja na kutozwa kodi ya shilingi 10,000 kwa ekari hadi 50,000, wananchi pia hupaswa kutoa gunia moja la mazao kwa kila ekari ambayo ni fungu la 10 kama linavyotolewa na mwekezaji kwa wananchi wale. Mheshimiwa Spika, suluhu ya kudumu ni lazima izingatie uhalisi wa hali ya ardhi na mahitaji ya wananchi wa vijiji hivyo bila kupora haki yao ya ardhi, na ndiyo maana wanalazimika kukodi ili waweze kupata mahitaji yao. Hadidu ya tatu, taratibu zilizofuatwa kuongeza ukubwa wa shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, namna shamba lilivyoongezeka kwa nyakati tofauti, nyaraka zinaonyesha kwamba ukubwa wa shamba la Malonje umebadilika mara kadhaa ikiwa chini ya umiliki wa Biildam na baadaye taasisi za serikali kutokana na utwaaji wa maeneo ya vijiji. Mwaka 55 shamba liliongezeka kutoka ekari 100 hadi ekari 6248 chini ya Biildam. Mwaka 73 liliongezeka tena kutoka ekari 2541 hadi ekari 47,520 chini ya NACO, na mwaka 80 ukubwa ulipunguzwa na ukabakia ekari 37,513, na ramani ya mwaka 97 ilionyesha ukubwa wa ekari 45,692.5. Mwaka 2004 Wizara ya Mifugo ilipokuwa inakabidhi shamba hili kwa mkoa wa Rukwa, ilikadiriwa kwamba shamba hili lina ukubwa wa ekari 37,500, lakini katika uhakiki wa mwaka 2017 ilibainika kuwa wala si 37,500, badala yake ni 34,370. Mheshimiwa Spika, tathmini inaonyesha kwamba mabadiliko haya ya ukubwa hayaelezeki kwa uhakika na utofautiana kati ya nyaraka na nyaraka. Ni maoni ya kamati kuwa maamuzi kuhusu eneo la shamba yamekuwa hayazingatii taratibu sahihi, na hii ni sababu ya mgogoro unaoendelea na vijiji vinavyozunguka. Taratibu zilizotumika kuongeza ukubwa wa shamba. Mheshimiwa Spika, hakuna uthibitisho wa misingi ya njia zilizotumika katika mabadiliko ya ukubwa wa shamba tangu kabla ya uhuru na hata likiwa chini ya mwekezaji wa sasa. Na hakuna nyaraka yoyote inayothibitishwa kuzingatia taratibu za kuongeza ukubwa huo, na tathmini hiyo inaonyesha kuwa kukosekana kwa uthibitisho wa misingi ya ongezeko la shamba hadi sasa ni jambo ambalo limerithiwa na likaendelea na hata wakati wa sasa shamba hilo lilipouzwa na manispaa ya Sumbawanga kwa mwekezaji wa sasa. Mheshimiwa Spika, kutoka mwaka 68 hadi 74 NARICO iliongeza ukubwa wa shamba kutoka ekari 2800 hadi ekari 7520, lakini hakuna nyaraka zinazoonyesha kufuatwa kwa taratibu, bali upo waraka mmoja tu unaoonyesha kwamba watu 9 walistahili kulipwa fidia, lakini hata katika waraka huo ni watu watatu peke yake walioonekana kusaini, na kwa jinsi hiyo fidia inaonekana haikuwa inalipwa. Mheshimiwa Spika, maelezo hayo yanaleta mashaka kuhusu kufuatwa kwa taratibu za uongezaji wa ukubwa wa shamba. Dosari hizo za kumbukumbu ni miongoni mwa viashiria vya tatizo la kuongezeka kwa eneo la shamba la Malonje kihistoria. Mashaka kuhusu utaratibu uliotumika kuongeza ukubwa huo yanachangia kwa kiasi kikubwa kuendelea kuwepo kwa mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, sasa nitoe maelezo ya mauzo ya hekta 10,000 za shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, mwaka 2007 Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga ilitangaza kuuza hekta 3,000 na hekta 3,000 hizi zilikuwa na miundombinu ya ufugaji, lakini tangazo lilikuwa la kuuza ekari 3,000, lakini mwekezaji alipendekeza kununua hekta 10,000 kwa shilingi milioni 600. Jambo hili lilikubalika bila umma kutangaziwa wala kufanyika uthamini wa shamba kinyume na taratibu za serikali. Mheshimiwa Spika, mkataba wa mauzo unaonesha kuwa manispaa ya Sumbawanga Ilimuuzia mwekezaji wa shamba hekta 10,002. Aliomba 10,000 akauziwa 10,002, zikazidi mbili pale katika 10,000, lakini mipaka yake haikuhakikiwa kabla ya mauzo. Hali hii inaashiria kuwa taratibu za upatikanaji wa shamba hilo hazikuzingatiwa ipasavyo na zoezi hilo limechangia mgogoro kati ya mwekezaji na wananchi wa vijiji jirani. Mheshimiwa Spika, tathmini inaonyesha kuwa uuzaji wa hekta 10,002 bila umma kutangaziwa, bila shamba kupimwa na bila kushirikisha wadau muhimu ni miongoni mwa sababu zinazochochea mgogoro huo. Wananchi wanahisi mwekezaji ameongeza ukubwa wa shamba hadi kwenye ardhi yao ya kilimo na malisho, jambo linalozidisha mgogoro. Suluhu ya kweli inahitaji kurekebisha madhara hayo ya kihistoria ya ukiukwaji wa taratibu. Mheshimiwa Spika, uuzaji wa shamba hilo bila uthamini unaashiria kwamba shamba liliuzwa kwa bei ndogo kuliko thamani halisi. Mheshimiwa Spika, uuzaji wa shamba hilo bila uthamini kuwa umefanyika kabla ya mauzo unaashiria kwamba shamba liliuzwa kwa bei ndogo kuliko thamani halisi. Kwa nini? Hii inathibitishwa kuweka dhamana shamba hilo na mwekezaji kukopa shilingi bilioni 3,109,500 mwaka mmoja baadaye, ongezeko la thamani ya 400%, hali inayozua maswali kuhusu uuzaji wa shamba hilo kwa shilingi milioni 600. Utaratibu wa mauzo na mgawanyo wa hekta zilizobaki baada ya mwekezaji kuwa ameuziwa zile hekta 10,002. Mheshimiwa Spika, baada ya mwekezaji kuuziwa hekta 10,002, zilibaki hekta 3,748 ambazo zilikusudiwa kuuzwa kwa wafugaji wadogo wa vitalu vya hekta 50 kwa mfugaji mmoja. Mapitio ya nyaraka muhimu na matokeo ya mahojiano yanaonyesha kwamba hekta hizo, katika hizo 1139 zilienda gereza la Moro na zilizobaki 2609 ndizo zilizokwenda katika vitalu 51 ambavyo viliuzwa kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali ngazi ya mkoa na wilaya, lakini pia na familia ya mwekezaji. Aidha, bei ya vitalu hivi ilikuwa shilingi milioni 2,500,000. Mheshimiwa Spika, wananchi walionyesha juhudi za kutaka kununua vitalu hivi kwa ajili ya kilimo. Hata hivyo, lengo lao halikufanikiwa kwa kuwa masharti ya uuzaji wa vitalu hivyo yalitaka ununuzi uwe kwa ajili ya ufugaji pekee, ili hali wao wamezoea kilimo. Kwa tathmini ya jumla kuhusu masharti hayo, uhalisia haukuzingatiwa wakati wa uuzaji wa vitalu, na ushahidi wa masharti haya kukosa uhalisia ni kuwepo kwa waliouziwa vitalu kwa masharti ya kufuga, lakini kwa leo wanavitumia kwa kilimo. Ushirikishwaji wakati wa mchakato wa mauzo ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa mchakato wa mauziano na upimaji wa shamba la Malonje haukushirikisha wadau muhimu kama halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga iliyouza ni halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, lakini wenzao DC halmashauri ya wilaya hawakushirikishwa, na vijiji ambavyo vinazunguka vikiwemo vya Sikaungu, Msanda Muungano na Songa Mbele ya Azimio. Baada ya mauzo ya shamba kufanyika, ndipo ikagundulika kwamba sehemu ya shamba hilo iko ndani ya mipaka ya utawala wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, na kwa jinsi hiyo ikaazimiwa kwamba katika zile milioni 600 basi wale wa halmashauri ya Sumbawanga wapewe milioni 200. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi wa halmashauri ya Sumbawanga, Na ushahidi wa nyaraka zilizowasilishwa, hata katika zile milioni 200 walizopaswa kupewa bado walipokea milioni 50 tu. Mheshimiwa Spika, hali hiyo imekuza uhusiano mbaya kati ya vijiji, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, na hivyo kuleta changamoto katika utatuzi wa mgogoro huo. Aidha, sintofahamu kuhusu mgao wa fedha za mauzo ya shamba inaashiria matumizi mabaya ya fedha za umma zinazotokana na mauzo ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, niende kwenye maelekezo ya Baraza la Mawaziri kuhusu mgawanyo na matumizi wa shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, Baraza la Mawaziri lilielekeza Wizara ya Maji na Maendeleo ya Mifugo kusimamia ubinafsishaji wa shamba la Malonje kwa kuligawa katika vipande vya hekta 50-50 kwa wafugaji wadogo wa ng'ombe wa maziwa. Katika maelekezo hayo, ofisi ya mkoa ilielekezwa pia kwamba iwapo watapata changamoto ya kubinafsisha basi waweze kurejea kule maelekezo yalikotolewa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonesha kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa ilikiuka maelekezo hayo, ikiwemo kuuza hekta 10,002 kwa mwekezaji, huku zile zilizobaki zikigawiwa kwa wananchi na gereza la Moro. Wakati wa mahojiano, Mheshimiwa Balozi Daniel Olenjolai alidai kwamba hakuwahi kuona barua ya Wizara ya Maji na Maendeleo ya Mifugo, bali alielezwa na wasaidizi wake kuwa ofisi yake imepewa mamlaka ya kusimamia mauzo ya shamba hilo. Mheshimiwa Spika, mazingira ya uuzaji wa shamba lionyesha kuwa mkuu wa mkoa alikuwa na ufahamu wa barua hiyo, ikizingatiwa aliongoza vikao vya majadiliano na mwekezaji na kutoa maelekezo kwa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kuhusu uuzaji, kama vile kupima eneo lililobaki na kuliuza kwa wafugaji wadogo. Mheshimiwa Spika, kamati ilipomhoji waziri wa mifugo na uvuvi kuhusu kutosimamia ubinafsishaji, alieleza kuwa wizara haikuwa na wajibu huo, kwani shamba lilikwisha kabidhiwa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Kamati na mtizamo kuwa wizara haikutekeleza majukumu yake ipasavyo, kwani ilikuwa na maelekezo kutoka baraza la mawaziri na ilipaswa kutoa mrejesho kuhusu swala hili. Mheshimiwa Spika, uchunguzi ulionyesha kuwa serikali ilifahamishwa kuhusu ukiukwaji wa maelekezo ya baraza la mawaziri na viongozi wa mkoa, lakini hatua hazikuchukuliwa. Hali hii inaongeza mashaka kuhusu juhudi za serikali katika kutatua mgogoro huu, na iwapo serikali haitachukua hatua madhubuti, mgogoro utaendelea na wananchi wa vijiji vinavyohusika wataendelea kuhisi kuwa serikali haiwasaidii katika kutatua mgogoro huu. Hadidu ya 4. Dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, katika hadidu hii ya 4 iliongoza kamati kwenye kubaini iwapo kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyodaiwa kufanywa na walinzi wa shamba la Malonje na iwapo vitendo hivyo vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba hilo. Mheshimiwa Spika, vurugu katika shamba la Malonje. Kamati ilibaini kuwa katika nyakati tofauti kumekuwepo vurugu kati ya walinzi wa mwekezaji na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Mathalan, kumekuwepo na matumizi ya nguvu kupita kiasi ikihusisha silaha za moto upande wa walinzi wa mwekezaji na silaha za jadi kwa upande wa wananchi. Matokeo ya vurugu hizo zilipelekea mmoja wa walinzi wa mwekezaji kuuawa, lakini pia na wananchi kujeruhiwa kwa risasi. Mheshimiwa Spika, kamati ilishuhudia alama za wananchi kujeruhiwa kwa risasi, ambapo ushahidi ulithibitishwa kwa nyaraka za hospitali zilizothibitisha majeraha ya risasi. Wananchi waliopigwa risasi walithibitisha kwa kamati kwamba wamepigwa risasi hizo Na walinzi wa mwekezaji. Mheshimiwa Spika, katika hili mtu aliyekuja mbele ya kamati wakati tuko uwandani, mmoja anaitwa ndugu Festo Kamwanga. Kwenye skrini ni yeye aliyepigwa risasi kifuani, shavuni na mguuni. Mbili, mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa ndugu Elius Cosmas Kauzeni, yeye alipigwa risasi kichwani, ndio anaonekana kwenye screen, na begani, na hadi sasa anaendelea kuishi na risasi hizo kichwani hadi sasa. Mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa ndugu Dickson Charles Simkonde aliyepigwa risasi tumboni kama inavyoonekana kwenye skrini. Na mwingine aliyekuja mbele ya kamati yeye anaitwa ndugu Nuru Togwa, yeye alikatwa masikio yote mawili kama anavyoonekana kwenye skrini. Na mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa Martin Kazikupenda Mpisi, huyu anayeonekana kwenye skrini, Mheshimiwa Spika, yeye alivunjwa miguu na hadi sasa amekuwa na ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, vurugu hizi zinaashiria uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi na kumiliki mali. Aidha, tatizo la uhaba wa ardhi kwa ajili ya uzalishaji ikilinganishwa na mahitaji linachangia mivutano isiyokoma baina ya wananchi pamoja na mwekezaji na hatimaye kutokea vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, vitendo vya ukatili na unyanyasi wa kijinsia kwa wanawake. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake katika vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano, Mawenzusi, Isesa na Ulinji. Wanawake 7 walieleza kutendewa vitendo hivyo kwa vipindi tofauti na walinzi wa mwekezaji. Aidha, wanawake hao walieleza kuwa walikamatwa na kupelekwa katika eneo ambalo kule uwandani linaitwa majumba mawili, ambayo ni kama korokoroni ya muda ya mwekezaji. Na walipokuwa katika majumba hayo mawili walitendewa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo kubakwa. Hata hivyo, wanawake hao walikiri kutoripoti matukio hayo polisi kutokana na aibu na hofu ya kuachwa na waume zao. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata fursa ya kumhoji msimamizi wa kitengo cha ulinzi wa shamba la mwekezaji ambaye alikiri kwamba wanawakamata watu wanapopita shambani bila ruhusa na kuwahifadhi katika eneo hilo la majumba mawili. Kamati ilipata fursa pia ya kufika eneo hilo la majumba mawili. Tathmini ya kamati kwa maelezo ya wananchi pamoja na mazingira ya eneo husika ni kwamba upo uwezekano wa tuhuma hizo za wananchi kuwa na ukweli, jambo linalohitaji kuthibitishwa zaidi na vyombo vya dola vinavyohusika. Mheshimiwa Spika, niende kwa matumizi ya njia za asili zinazokatisha shambani. Kamati imebaini kuwa wananchi wamekuwa wakizuiwa kupita kwenye njia za asili zinazokatiza shamba la mwekezaji bila kibali cha serikali ya kijiji. Njia hizo zimekuwa zikitumiwa kwa muda mrefu kwenda maeneo mbalimbali kupata huduma muhimu tangu enzi za ukoloni. Aidha, wananchi walieleza kuwa wamekuwa wakitozwa faini ya shilingi 50,000 kwa ng'ombe mmoja pindi anapopita katika shamba la mwekezaji. Mheshimiwa Spika, kamati iliona kuwa shamba la mwekezaji ni kubwa na njia za asili zinazopita katika shamba hilo zinarahisisha mawasiliano baina ya kijiji na kijiji kingine. Kuzuiwa kutumia njia hizo na kulazimishwa kupita njia ndefu ni unyanyasaji na uvunjifu wa haki za binadamu. Aidha, kuzuiwa na kufunga njia hizo za asili kunachangia uhasama na uhusiano mbaya kati ya mwekezaji na wananchi wa vijiji hivyo. Mheshimiwa Spika, niende iwapo vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa shamba la mwekezaji linalindwa na kampuni ya Funguka Security Company Limited.
inayomilikiwa na bodi ya wadhamini wa Efatha Church na Efatha Foundation Limited. Msimamizi wa kitengo cha ulinzi alieleza kuwa alipatiwa mafunzo ya ulinzi na kampuni hiyo na baadaye kupewa kazi ya ulinzi. Kamati iliona kuwa kwa kuwa shamba linamilikiwa na mwekezaji, bodi ya wadhamini wa Efatha na kampuni ya ulinzi ya Funguka Security iko chini ya kanisa hilo, hali hii inaweza kutafsiriwa kuwa vitendo vya walinzi vinafanywa kwa miongozo ya wamiliki wa shamba. Hadidu ya tano, mambo mengine kuhusiana na mgogoro wa shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, hatua zilizowahi kuchukuliwa kutatua mgogoro baina ya mwekezaji na wananchi wanaozunguka shamba la Malonje. Kamati imebaini kuwa hatua mbalimbali zimechukuliwa na serikali katika kutafuta suluhu za mgogoro wa shamba la Malonje. Mwaka 2012 serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa iliunda timu ya wataalamu kuchunguza mgogoro huo na kutoa mapendekezo kwa RCC. Mwenyekiti wa RCC alimjulisha Mheshimiwa Rais kuhusu mgogoro na hatua zinazopendekezwa. Aidha, mwaka 2017 pia mkuu wa mkoa aliunda timu nyingine na kuwasilisha mapendekezo serikalini. Mheshimiwa Spika, moja ya matokeo ya kazi ya timu hizo ni mwekezaji kukubali kutoa ekari 3,000 ili kupunguza tatizo la ardhi kwa vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano na Songa Mbele Azimio. Hata hivyo, pamoja na kutoa ekari 3,000, hatua hii haikutatua mgogoro huo, kwani wananchi wa kijiji cha Sikaungu waliamini kuwa ardhi hiyo ni sehemu ya ardhi yao na hivyo hawakupokea hizo ekari 1,000 walizopewa. Hatua nyingine iliyochukuliwa na serikali ilikuwa ni kutoa ilani ya siku 90 mwaka 2015 ili kufuta umiliki wa shamba la Malonje. Hatua hii ililenga kurejesha amani kwa wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo, lakini haikufanikiwa, na haikufanikiwa kwa sababu za kisheria ambazo zilikuwa na changamoto na zinahitaji tafakuri zaidi. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umeonyesha kuwa kulikuwa na makosa ya kitaalamu yaliyosababisha serikali kushindwa kufikia azma hii ya kulichukua shamba hili mwaka 2015. Na makosa hayo yako hivi: yalihusu usimamizi mbovu wa shauri namba 7 la mwaka 2015 lililofunguliwa na mwekezaji dhidi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga katika mahakama kuu ya masijala ya Sumbawanga. Shauri hilo lilimalizika kwa kusainiwa hati ya maridhiano mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umebainisha kuwa kamishna wa ardhi ndiye aliyepaswa kushtakiwa na wala si mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Aidha, masharti ya hati ya maridhiano hayakuzingatia masharti ya mkataba wa mauziano ya shamba ambayo yalimruhusu mwekezaji kutumia kwa shamba kwa shughuli yoyote kinyume na makubaliano ya awali. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika shauri hili kuna uwezekano wa saini ya mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kwenye hati ya maridhiano kuwa iligushiwa. Uzingatiaji wa masharti ya mkataba wa mauzo ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umeonyesha kwamba mwekezaji hazingatii masharti ya mkataba wa mauziano wa shamba na hati ya umiliki. Mkataba ulimtaka mwekezaji aweze kufanya ufugaji wa kisasa, lakini mwekezaji analitumia zaidi kiasi kikubwa kwa kilimo zaidi ya ufugaji na asilimia ndogo ya matumizi kwa mujibu wa masharti. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchunguzi yanaonyesha kuwa serikali haikuwa na mikakati madhubuti ya kuhakikisha masharti hayo katika mkataba yanatekelezwa ipasavyo, na matokeo yake yamemfanya mwekezaji aweze kupata hati miliki nyingine mwaka 2021, na hati hiyo sasa, kwa sababu alikuwa amepewa kufuga na yeye akawa analima, mwaka 2021 akapata hati nyingine kutoka serikalini iliyobadili matumizi ya shamba kutoka kufuga tu na sasa ikaongeza ufugaji, kilimo cha miti pamoja na kilimo. Lakini pia Lakini pia badiliko hilo halikufuata taratibu za mabadiliko au nyongeza ya matumizi ya shamba, kwa maana ya kwamba hakukuwa na tangazo kwa wadau linaloelekeza kufanya mabadiliko au nyongeza katika shamba hilo. Kasi ndogo ya uwekezaji katika shamba. Mheshimiwa Spika, ni miaka takribani 17 toka 2007 hadi leo mwekezaji alipouziwa shamba, na kwa kadiri ya taarifa zake alizowasilisha anasema shamba limeendelezwa kwa asilimia 41.9. Hata hivyo, maelezo yaliyotolewa na kamishna wa ardhi kwenye kamati ya ardhi, maliasili na utalii iliposhughulikia swala hili tarehe 3 Mei yanaonyesha kwamba kiasi kilichoendelezwa ni asilimia 4 tu. Mheshimiwa Spika, kutofautiana kwa takwimu kuhusu kiasi kilichoendelezwa kati ya mwekezaji na kamishna wa ardhi ni ishara ya kutoendelezwa ipasavyo kwa shamba hilo, ikizingatia kuwa baadhi ya mazao yaliyopo shambani ni ya watu mbalimbali waliokodishwa na wala si ya mwekezaji. Na kwa ujumla uchunguzi umebainisha kwamba sehemu kubwa ya shamba hilo hata tulipokuwa uwandani haijaendelezwa. Mheshimiwa Spika, niende sehemu ya tatu ya mapendekezo ya utatuzi wa mgogoro. Mheshimiwa Spika, lengo la kuundwa kwa kamati hii ni kupata mapendekezo kuhusu ufumbuzi wa mgogoro uliopo kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na wananchi wanaozunguka shamba hilo. Kwa namna ulivyo mgogoro huu, dhana ya ardhi kuwa msingi wa uhai kwa wananchi inafifia na dhana ya ardhi kuwa na thamani au msingi wa uzalishaji mali inapoteza maana. Hali hiyo inahitaji kurekebishwa kwa kuondoa mizizi ya mgogoro uliopo. Mheshimiwa Spika, hali hiyo inahitaji kurekebishwa kwa kuondoa mizizi ya mgogoro uliopo. Utatuzi huo unapaswa kutegemea matokeo ya uchunguzi uliofanyika kwa muono wa sera na sheria zilizopo na kuzingatia ustawi wa maisha ya watu kama inavyotaka ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapendekezo. Pendekezo la kwanza, umiliki wa shamba la Malonje. Kwa kuwa masuala mbalimbali katika mgogoro unaohusu umiliki wa shamba la Malonje yanajumuisha: moja, kubadilika ukubwa wa shamba mara kadhaa na kuwepo kwa vipimo vinavyotofautiana kuhusu ukubwa wake, jambo linalochangia kuendelea kwa mgogoro. Mbili, kutozingatiwa kwa dhamira na maelekezo ya Baraza la Mawaziri yaliyohusu matumizi ya shamba la Malonje kuwa ufugaji, hata hivyo uuzaji wa shamba hilo ukiwa na kasoro. Tatu, kutofuatwa kwa taratibu za uuzaji wa mali za umma wakati wa kuuza shamba la Malonje na hivyo kusababisha sintofahamu na mashaka ya uhalali miongoni mwa wadau. Nne, kutoshirikishwa kwa wadau muhimu ikiwemo wananchi, viongozi wa vijiji pamoja na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga katika mchakato wa ubinafsishaji wa shamba na hivyo uwekezaji katika shamba hilo kutokubalika. Tano, mwekezaji kutotekeleza masharti yaliyo katika mkataba wa mauziano na hati ya umiliki wa shamba ya mwaka 2009, hivyo kutokufikiwa kwa malengo yaliyotazamiwa na wasiwasi wa wananchi kuhusu uzingatiaji wa maslahi yao. Sita, kubadilika kwa matumizi ya shamba pasipo kuzingatia taratibu, hivyo badiliko hilo kutokukubalika miongoni mwa wananchi na kukiuka dhamira ya ubinafsishaji wa shamba hilo. Saba, kutokuwa na usimamizi na ufuatiliaji wa utekelezaji wa mkataba wa mauziano ya shamba la Malonje kwa upande wa serikali na hivyo kutoa fursa ya mwekezaji kuamua atakavyo na kuwakwaza wananchi. Nane, kuingiliana kwa mipaka ya shamba na mipaka ya baadhi ya vijiji, hivyo kusababisha mgogoro wa matumizi ya eneo la ardhi lenye mwingiliano. Tisa, baadhi ya vijiji kutokuwa na ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo na ufugaji, ili hali kuna eneo la ardhi ya Malonje halitumiki, na hivyo kuwavutia kuendesha shughuli zao kwa kukodishwa na kujikuta katika mgogoro na mwekezaji. 10, sehemu kubwa ya shamba kutotumiwa na mwekezaji badala yake kukodishwa kwa wanakijiji na wananchi wengine. 11, mwekezaji kupendekeza hekta 10,000 badala ya 3,000 zilizotangazwa kwa bei ya shilingi milioni 600 na serikali kukubali bila kufanya uthamini wa shamba na mifugo iliyokuwepo wakati wa kutangaza kusudio la kuuza hekta 10,000, jambo linalosababisha mashaka miongoni mwa wananchi. Na 12, uwepo wa uhusiano mbaya kati ya mwekezaji na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo kunakosababisha na mvutano wa mgongano wa matumizi ya shamba na hivyo kusababisha mapigano na uvunjifu wa amani kwa mwekezaji na wananchi hao. Na kwa kuwa masuala haya kwa ujumla wake yanaathiri manufaa ya shughuli za uzalishaji kwa mwekezaji na yanatofautiana na dhana ya ardhi kuwa msingi wa uhai kwa wanavijiji. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba a. Serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje. Serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje likihusisha shamba la Efata na mashamba yanayolizunguka ikiwemo vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma. B. Serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji 8 vinavyozunguka shamba pamoja na gereza la Moro utakaobainisha mahitaji ya ardhi pamoja na matumizi ya ardhi hiyo. C. Serikali ilipime shamba hilo na kuligawa upya kwa wahusika ambao ni wanavijiji, gereza la Moro, mwekezaji Efata Church na wenye vitalu kwa kuzingatia mahitaji halisi ya ardhi kwa wanavijiji, uwezo wa mwekezaji, uwezo wa wenye vitalu na mahitaji ya gereza la Moro. Pendekezo la pili, shauri la ardhi namba 7 la mwaka 2015 kati ya bodi ya wadhamini wa Efata dhidi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Kwa kuwa msingi wa shauri la ardhi namba 7 la 2015 lililofunguliwa Mahakama Kuu ya Masjala ya Sumbawanga ni notice ya kubatilisha umiliki wa shamba katika shamba la mwekezaji iliyotolewa na afisa ardhi mteule kwa niaba ya kamishna ardhi, na kwa kuwa katika shauri hilo aliyeshtakiwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa badala ya kamishna wa ardhi ambaye ndiye aliyetoa notisi na ndiye mwenye mamlaka hayo kisheria. B, shauri hilo liliishia kwa njia ya maridhiano ambapo lilisainiwa hati ya maridhiano baina ya pande mbili, ambapo upande wa serikali alisaini mkurugenzi wa manispaa na mstahiki meya, na che mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga alieleza kwamba saini yake imegushiwa na hivyo kuibua wasiwasi wa uhalali kuhusu hati hiyo. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua za kisheria ikiwemo kuomba marejeo kuhusu maamuzi hayo ya mahakama, na serikali ifanye uchunguzi ili kuwabaini na kuwachukulia hatua wale wote watakaothibitika kugushi saini ya meya wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Pendekezo la tatu, utekelezaji wa maagizo ya baraza la mawaziri. Kwa kuwa maagizo ya baraza la mawaziri kuhusu uuzaji wa shamba hilo yalikusudia ardhi ya shamba hilo itumike kwa ufugaji wa kisasa wa ng'ombe wa maziwa na kwamba wananchi wauziwe vitalu kuzunguka shamba hilo ili waweze kujifunza ufugaji bora, lakini utekelezaji ulikiuka maagizo hayo, jambo lililokwamisha tija iliyokusudiwa na hayakuwahi kubadilishwa kipindi chote mgogoro ukiendelea, jambo linaloendeleza tofauti ya mtizamo kati ya baraza la mawaziri na watumiaji wa ardhi ya shamba hilo, na hayakuwahi kutekelezeka miongoni mwa wananchi na kusababisha wananchi kushindwa kununua vitalu, jambo linalochangia upungufu wa ardhi kwa shughuli hizo. Na kwa kuwa mambo haya yanaathiri mustakabali wa wananchi wanaozunguka shamba hilo, manufaa aliyotarajia mwekezaji na tija iliyokusudiwa na serikali kisera na ustawi wa wananchi. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba Serikali itathmini msingi na malengo ya uamuzi wake kupitia baraza la mawaziri kuhusu shamba la Malonje ili kubaini iwapo kuna tija inayopatikana na kuchukua hatua stahiki kulingana na azimio la kwanza. Pendekezo la nne. Mheshimiwa Spika, usimamizi wa sheria inayoweka ukomo wa kumiliki ardhi nchini. Kwa kuwa idadi ya watu inaongezeka siku hadi siku na mahitaji ya ardhi yamekuwa yakiongezeka licha ya ardhi kuto kuongezeka, huku kukiwa hakuna mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo mengi nchini, na kwa kuwa hakuna ufanisi katika utekelezaji wa kanuni za mwaka 2001 zinazohusu ukomo wa kumiliki kiasi cha ukubwa wa ardhi ya kawaida na ardhi ya vijiji, na kwamba mamlaka za serikali za mitaa hazina mipango ya usimamizi wa ukomo wa kiasi cha ukubwa wa kumiliki ardhi katika maeneo yao, hali inayochangia kutokuwa na usawa katika umiliki ardhi miongoni mwa wananchi, ili hali mahitaji ya ardhi kwa wananchi ni makubwa. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali isimamie utekelezaji wa kanuni zinazoweka ukomo wa wananchi kumiliki ardhi nchini, na serikali isimamie kikamilifu utekelezaji wa sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007 kwa kupima ardhi ya nchi nzima na kuiwekea mipango na matumizi ili kuhakikisha kunakuwa na matumizi bora ya ardhi, kuwezesha umiliki unaotambulika, jambo litakalowezesha ardhi ndogo kutumika kwa manufaa ya watu wengi na kupunguza migogoro ya mipaka na umiliki. Pendekezo la tano, hatua dhidi ya vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa kuwa uchunguzi umebainisha dalili za kuwepo kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu katika shamba la Malonje na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo, lakini waliohusika katika tuhuma za vitendo hivyo hawajachukuliwa hatua za kisheria hadi sasa, na kwa kuwa hatua hizo zinahitaji kufanyika kwa uchunguzi ili kubaini hatua zinazostahili kuchukuliwa. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazohusika na uendeshaji wa kesi za jinai nchini zifanye uchunguzi na kuchukua hatua stahiki kulingana na matokeo ya uchunguzi huo. Pendekezo la sita, usimamizi wa kampuni za ulinzi nchini. Kwa kuwa walinzi wa kampuni ya ulinzi ya Funguka Security Company Limited inayolinda shamba la mwekezaji wamekuwa wakituhumiwa kufanya vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu, na kwamba imebainika kuwa walinzi hao wamekuwa wakipewa mafunzo ya ulinzi kutoka kwenye kampuni hiyo, yakiwemo mafunzo ya kutumia silaha za moto kwa kufungamanishwa na imani ya wamiliki wa shamba. Na kwa kuwa kamati katika kupitia masharti yanayotolewa na mamlaka za usimamizi wa kampuni binafsi za ulinzi haijaona sharti linalohusu kampuni binafsi kutoa mafunzo kwa walinzi wake na kuwafungamanisha na imani zao, hali ambayo kamati inaamini kwamba inasababisha walinzi hao kukosa weledi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali itizame na kufanya tathmini juu ya taratibu zinazotumika kwa sasa kutoa vibali kwa kampuni za ulinzi ili kuona kama vigezo vinavyotumika kutoa vibali kwa kampuni hizo vinakidhi mahitaji ya sasa kiusalama. Serikali ifanye uchunguzi juu ya uhalali na weledi wa walinzi wa mwekezaji kwa vitendo vinavyodaiwa kufanyiwa wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Serikali ichunguze vitendo vya walinzi wa kampuni ya Funguka kujeruhi wananchi kwa kutumia silaha za moto na kuchukua hatua dhidi ya watakaobainika kukiuka sheria na taratibu katika kutumia silaha za moto. Serikali ifungue upya majalada ya kesi za uchunguzi zinazohusu matukio yote ya uvunjifu wa haki za binadamu zilizotokana na mgogoro wa shamba la Malonje na kuchukua hatua za kisheria. Hitimisho. Shukrani. Mheshimiwa Spika, wajumbe wa kamati maalum ya kuchunguza na kutathmini mgogoro katika shamba la Malonje kati ya mwekezaji na wananchi wanaozunguka shamba hilo wanakushukuru kwa dhati kwa uongozi wako, maono na juhudi za kuliwezesha bunge kushughulikia changamoto za wananchi katika utekelezaji wa shughuli za umma. Bunge ambalo ni chombo cha uwakilishi wa wananchi linatarajiwa kuendelea kusimamia na kuishauri serikali ili iweze kutimiza lengo la kuwezesha ustawi wa maisha ya watu. Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi wako bunge limeendelea kutimiza wajibu huo na litaendelea kufanya hivyo kwa kuwa ni chombo cha uwakilishi wa wananchi na ni bunge lao, hivyo haliwezi kuacha kufanya juhudi inayowezesha kutatuliwa kwa migogoro. Mheshimiwa Spika, kamati pia inamshukuru Katibu wa Bunge Binenelwa J. Mwihambi NDC kwa kusimamia vema uratibu wa shughuli za kamati. Usimamizi wake umewezesha uratibu bora wa Secretariat uliofanikisha kazi ya kamati kwa misingi ya uratibu madhubuti wa kibunge. Mheshimiwa Spika, napenda kurejista shukrani zangu za dhati kwamba Secretariat uliyotupatia ilifanya kazi bora sana. Aidha, shukrani zinatolewa kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Serikali ya Mkoa wa Rukwa kwa ushirikiano mkubwa walioipatia kamati kwa kiasi cha kufanikisha kazi hii. Mheshimiwa Spika, kamati inawashukuru wadau mbalimbali waliofika kwenye kamati na kutoa taarifa muhimu zilizowezesha uchambuzi wa kamati. Miongoni mwao ni mkuu wa mkoa wa Rukwa, viongozi wa kanisa la Efata, wakurugenzi wa halmashauri ya manispaa na wilaya ya Sumbawanga na wadau wengine wote waliowasilisha taarifa kwa kamati. Kamati pia inawashukuru wananchi wa vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano, Songambele ya Azimio, Mawenzusi, Ulinji na Isesa kwa ushirikiano wao kwa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla tunawashukuru wote walioipatia kamati taarifa muhimu ambazo ziliisaidia kupata uelewa na kuzichakata hatimaye kupata mapendekezo. Kwa hakika wote walioipatia kamati taarifa, maoni na ushirikiano uliostahili tunawashukuru sana. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kama ilivyoelezwa, lengo la kamati hii ilikuwa ni kutoa ushauri unaowezesha utatuzi wa mgogoro kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Mgogoro huo umetokana na sababu zilizoelezwa ambazo zote zinapaswa kuangaliwa kwa mtizamo wa Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 95, Sheria ya Ardhi sura ya 113 na Sheria ya Ardhi ya Kijiji sura ya 114. Mtazamo huo uzingatie pia lengo la serikali la kuwezesha ustawi wa wananchi na kwamba ardhi ni msingi wa maisha ya wananchi, wakiwemo wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo, kwa kadiri itakavyoonekana inafaa, mapendekezo yaliyotolewa yafanyiwe kazi. Muhimu zaidi ni kuwa mgogoro huu usipotatuliwa, mwekezaji hataweza kufanikiwa katika uwekezaji wake na wala wananchi hawataweza kuwa na matumizi ya ardhi inayohusika kwa namna ya kupata ustawi wao. Aidha, serikali haitafanikiwa katika kustawisha maisha ya wananchi wa vijiji hivyo na wala bunge halitokuwa limesaidia kupatikana kwa ufumbuzi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.